Mshikaji ambaye leo ni zamu yake ya kuweka umeme kaja na mshumaa. Wanasemaga kwamba wauni hawajui kuchiti, wao wanajua tu kupenda, ila urafiki ambao unazaliwa kutokana na biashara zenu ni bora kuliko biashara ambazo zinaanzishwa kutokana na urafiki wenu. Tatizo watoto wa siku hizi wana watoto waliopata kutoka kwa watoto, na ndio maana wanashindwa kulea watoto. Hii hapa ya kuitwa #NewsFreestyle kutoka hapa kuja wherever you are. Bana, tupo 255 code Tanzania ni nchi ya amani sana bwana. Ikiwa ni tarehe 25 sikukuu ya Christmas, sikukuu ya Noeli. Kwa kimombo wanakuaga wanasema ni Christmas. Mimi nipende kukupa Merry Christmas, nipende kukutakia sikukuu njema and Happy New Year 2024. Leo tunakwenda kupita katika burudani zaidi, ambapo leo hii tunakwenda kumtazama mshikaji wetu, mwanetu kabisa wa damu, mdogo wetu Jay Melody. Jay Melody kafanyeje? E bana, ndani ya hii miaka miwili ambao inatarajia kwenda kuisha hapa sasa hivi, Jay Melody msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, amekuwa akiachia ma hit song ya kutosha sana, mangoma ngoma ya kwenda sana, nyimbo za kueleweka, yani short. Jamaa naamini kabisa katika huo mchele mpunga ndalama maokoto aka Manje, na mimi ndani ya miaka hii miwili iliyotoka kumalizika hapa, ambayo inatarajia kwenda kumalizika kesho kutwa, amezikinga sana. Sasa kwa nini kaka yetu leo Jay Melody tumekuja kumchambua? Kwa nini leo tumekuja na Jay Melody? Kaa kwa kutulia. Jay Melody kwa mwaka uliopita alitoa mangoma kadha wa kadha, katoa na kupenda, katoa sawa na mwaka huu na nini, katoa Sugar, kaja kapiga mpaka ile remix na Mario. Of course ngoma ilienda sana. Ile ngoma ya nakupenda ile ni kama ilichelewa sana video. Tuachane nayo. Waja alizungumza sana, waja aliongea sana, mwenye kusema ili alisema, mwenye kusema lile alisema lake. Jay Melody katika kipindi cha miaka hivi karibuni amepiga mashow ya nje ya nchi, ughaibuni, kwa wherever, wapi wapi na nini. Nani hapa ndo balaa, katikisa kinoma noma, kaua kinoma noma, show zote mikoani kapiga, kote kote kavurumusha. Lakini tukajiuliza mara baada ya kupiga mashow like na nini, pengine ni mshikaji ambaye alikuwa amechuja sana hizo ndalama. Sasa ni kitu gani ambacho kimemuingia katika medula haizi kuwa na stress kirahisi hivyo hivyo? Kwa nini? Alikuja na ile nani yake bana, ile ujumbe kwenye Instagram kaandika kwamba I quit music, yani ameacha mziki, jamaa hataki tena kuendelea na mbanga hizi za mziki. Tukajiuliza sasa sisi wataalamu wa burudani na nini, tukaingia toka ingia toka kuingia na kule, tukaja na jibu hili hapa. Ah, kumbe bana jamaa ni katika ile kiki tension, kutafuta watu wamfuatilie na nini, wampe attention, nini upepo uende kwake. Alafu baadaye akaja akaachia nyimbo yake ya baridi. Ni hivi majuzi tu. Ila nikajiuliza, Jay Melody mdogo wetu, ni nini hasa kimekukumba mpaka ukaamua kufanya hivyo? Kwa sababu tulishawahi kuona pia baadhi ya wasanii like hapa hapa Bongoland. Kwa mfano mzuri ni hivi majuzi tu Madi. Madi alisema kwamba anaacha mziki. Pia hata wasanii Linex Sunday Mjeda miaka nyuma nyuma huko pia alishatangaza kwamba anaacha mziki. Tusisahau pia hata wapo wasanii wengi, hata ma producers bana. Producer Yogo naye pia aliwahi kutangaza kwamba anaacha kufanya kazi tena music production na nini like. Tukasema da. Lakini baadaye akaja akarudi. Ila ukitazama pia Madi naye alikuja akarudi na ngoma yake ana kwamba naacha mziki. Alafu Jay Melody naye pia alitangaza anaacha mziki, akaja na ngoma yake ya baridi. So ni kwamba kwa nini wasanii mnaamua kuja na vitu kama hivi, yani kwamba kiki fulani hivi za msimu ambazo pia hazina maana. Hivi mdogo wetu Jay Melody ulishindwa kuweza kutengeneza attention nyingine ambayo ungeweza ukaifanya watu wakakufuatilia, alafu baadaye kuja ukaachia ngoma yako hiyo, kwani ungefeli wapi? Yaani kitu gani ambacho kingekushinda? Kwa sababu still Jay ni msanii mkubwa sasa hivi, haupo tena kwenye zile level za chini chini huku, unafanya vizuri, Tanzania imekuamini, audience imekukubali. Ulikuwa una uwezo wa kukaa, kupoa, kutafuta kitu ambacho kinaweza kikatengeneza attention, ukaja ukatoa ngoma yako ya baridi. Kwani unafikiria watu wangeacha kukusupport? Au ndio kama ile ulifanya makubwa, alafu saa hizi like ni kama vile waja wamekupotezea hivi. So fresh wasanii mnavyofanya majina makubwa, ngoma kiki kubwa, kiki kubwa, alafu mwisho wa siku eti ndio umekuja umetoa ngoma hapa. Amna bana, mimi wasanii sasa hivi nahisi kuna kitu ambacho mnahitaji mje nacho. Kuna kitu ambacho mnahitaji mkifanye cha maana. Kuna kazi nyingi, kuna vitu vingi vya kufanya vya kuweza kukutengenezea attention. Unaweza ukaenda ukatoa misaada kwa wagonjwa hospitalini, Unaweza ukaenda ukafanya hata usafi kwenye jiji huko. Kwani ni shilingi ngapi? Kwani unanyimwa? Kuna barabara mbovu sana, mitaro michafu sana ndani ya jiji hapa. Unaweza kuenda ukatafuta crew yako, genge yako na nini, mkaenda mkachukua vifaa mkafanya usafi. People the attention on you. Mkafanya vitu vya kijamii. Hivyo vitu vingi vya kufanya. Mbona Marekani sometimes hatuoni kama hivyo? Kiki zipo sikatai, ila unatengeneza kiki ya nini? Umeacha mziki. Umeacha mziki. Ah, sasa hizo umekuja na nini? Na baridi. Pengine hiyo mara baada ya kutangaza umeacha mziki, kuna vitu vingine ambavyo utavipoteza. Kuna shabiki ambaye alikuwa anakuamini mwanzo mwenga kwamba mimi nakukubali msanii wangu, afu baadaye umekuja umesema kwamba unaacha mziki, alafu ukaja ukatoa tena baridi. Hivi unategemea huyo audience wako huyo kweli ataendelea na wewe kweli? Kwa sababu still anakudharau, anaona vitu vya kijinga jinga unafanya, vitu vya kiki kiki za ajabu. Pengine labda ukuwahi kufanya kiki kama hizo, pengine labda ukuwahi kuingia katika rotation hiyo mbaya. Audience anakimbia, anachomoa tu betri. Kwamba ni msanii wangu nishamzoea na nini, like akuwahi yani sio mbanga zake, yani sio level zake hizo. Ah, mimi niuma sana Jay Melody bana. Na nyinyi wasanii ambao mna tabia ya kuanzisha kiki za ajabu ajabu, kiki za ajabu ajabu ambazo hazina maana, hazina mpango. Hebu mwache hizo tabia basi. Mnapeleka wapi audience wenu? Mashabiki zenu mnawapeleka wapi mashabiki ambao mnategemea waingie kwenye show, walipe viingilio, wa sijui waende waka subscribe huko kwenye my YouTube channel zenu, waende kwenye digital platforms zote waka stream ngoma zenu. Alafu leo ndio mnakuja mnaambia naacha muziki. From nowhere tu mtu anaamka asubuhi, umepiga mswaki na nini, unasema naacha muziki. Kweli? Amna, mambo hayaendi hivyo bana. Alafu mimi nimekumbuka majuzi bana, nilikuwa nazungumza na meneja wangu bana, kuna msanii mmoja hivi sitomtaja jina. Ilikuwa kuna jambo tunataka tumpe show nini aende akatumbuize pale. Ilikuwa ni mpunga mrefu, ilikuwa milioni 5 mpaka 10 hivi apate. Bwana meneja, ongea na huyu msanii, chukua namba yake mpigie, tunataka aje kwenye event yetu, aje atumbuize, aje atoe burudani kwa waja mashabiki zake, tumlipe. Sisi hatufanyi kazi kwa bure, tumlipe. Basi meneja akachukua simu akampigia, kumpigia simu yupo usingizini hapo. Bwana brother, unasemaje? Niambie bro, uko fresh, nataka tuzungumze biashara, kuna biashara nataka tuzungumze hapa. Ah, basi poa, basi nicheki baada ya muda kidogo. Okay, meneja wangu akapoa, baada ya muda kidogo akamcheki, kampandia hewani. Oh, inakuwaje mazee, kama kawa? Hai bana, fresh bro, unasemaje? Niambie, karibu mzee. Eh bana, nataka tuzungumze biashara, nataka uje tuzungumze biashara, tufanye show na nini, alafu tulipane. Ah, jamaa akasema, ah bro, unajua nani saizi, basi zungumza na meneja wangu, nakupa namba ya meneja wangu zungumze naye. Ah, okay. Msanii yule katuma namba ya manager, meneja wangu kachukua namba ya manager wa msanii kampigia. Oya, manager anazungumza na fulani hapa, inakuwaje kama kawa? Nataka kuna jambo tuue na msanii wako bana, kama vipi? Ni jambo la productive. Inawezekana sheji wenu imekaaje? Ili jambo liko vipi? Nataka tuje tuue. Ah, manager akamwambia, okay, sikiliza, ngoja nikupe dakika 5 alafu nipe baada ya dakika 5 alafu nitakurudia. Kweli meneja wangu kapoa, dakika 5 zimepita, huyu hapa. Ehe, inakuwaje mwanangu kama kawa? Eh, fresh. Jambo letu lile bana, umeniambia nikurejee baada ya dakika 5. Uko njema? Niko njema bana, fresh. Karibu tuzungumze. Okay. Wakaenda pale kuzungumza na nini? Yaani like manager anamtreat manager wangu kama vile ni mtu fulani hivi mshenzi mshenzi tu. Msanii anakutengenezea pesa, manager anakutengenezea pesa 10 millions. 10 millions. Milioni 10. Alafu unamtreat kama like ah bro, unajua like na nini? Hebu ngoja ya maswala tutayaweka. Maswala tutayaweka wapi wakati wasanii sometimes nyinyi wasanii mkipata na shida, mkiuguliwa kwenu mnaanza kutembeza bakuli. Mimi nakutembezea mchongo wa milioni 10 alafu unaanza yani unanitreat like, yani alivyomtreat manager wangu, yani alimtreat like ni kama vile mtu fulani hivi mshenzi tu yani. Wakati mtu anakutengenezea pesa bro, 10 millions, leo ukipata mtu akukupa milioni 1, 2, 3, 4. This is a big deal man. This is a huge deal man for you. Anamtreat yani kama vile nakutengenezea pesa, unakataa kweli? Mambo ya kishenzi sana mnafanya wasanii, alafu baadaye mkiumwa, kwanza wenyewe mnaishi vyuma vya uani. Picha linaanzia hapo. Mnakaa mnajisnap na picha na nini, kwanza sijui kama mnakula milioni 3 mnakula kwa nini? So vizuri wasanii mnavyofanya, na mimi sija hapa kuwachamba, sijakuja kuwachamba, nimekuja kuwaambia wasanii leo inabidi mtafute mantiki nzuri ya kuishi, muweze kutengeneza maisha, muweze kutengeneza miingiliano mizuri na watu, mtengeneze lugha za staha, mtengeneze connection, mtengeneze attention ambazo ni za productive, ambazo zinaweza zikakuza msanii hata international. Sasa huyu juzi tu hapa akasema ameacha muziki, leo anaimba. Kuna mtu atampokea? Nakuuliza, kuna mtu atampokea kweli? Like seriously? Unachokifanya mimi sikupenda. Mimi msanii nakuunganishia deal ya 10 million, alafu mwisho wa siku unamtreat meneja wangu kama vile yeye ndo ana shida.
Wakati unatengenezewa dili la pesa nyingi kutengeneza maisha yako kutoka kwenye umaskini uliopo. Sisi tunajua ukweli, wasanii wengi mnaishi kwenye vyumba vya uani, wasanii wengi kabisa ipo hivyo. Lakini mwisho wa siku mnavyotutreat ama mnavyotreat ma managers ama mnavyotreat masosi wenu, inabidi muwe na akili, medula mshirikishe ifanye kazi na kutengenezea dili. Kaa chini, zungumza, kuwa na lugha ya kwanza wasanii hamwezi kuzungumza ni kukaa kuzungumza ile na media, kuzungumza na expert kadhaa ambao wanaweza wakawatengenezea faida mkapata faida. Nyinyi wasanii ni productive kubwa sana, light kama mngejitambua. Mimi naamini bana, wasanii sasa hivi inabidi mkae chini, mchukue semina, mchukue somo, muweze kujua namna ya kutengeneza lugha za staha, kuweza kuzungumza na watu, kuweza kutengeneza madeals na vitu mbalimbali. Kaeni chini kiproductive, msije mkakaa mnatengeneza kiki za kijingajinga. Kiki zinafeli, kiki haziishi hizi men. Unatengeneza kiki na kama mwezi mmoja miezi miwili inaisha. Tengeneza kitu ambacho utaacha legacy as msanii. Wewe msanii ulifanya vizuri miaka kadhaa, ulikuwa ukiimba hichi ukiimba hichi, je, umeacha legacy gani ambayo inaweza ikamconvince hata mtu akakupa kitu cha maana? Acheni legacy, acheni vitu vya maana. Wasanii kaeni, mfungueni akili hizo, mtengeneze maisha, mwache kuishi kwenye vyumba vya uani, mwache kukopa watu, kupiga watu vizinga, wazazi wenu nani wapo mikoa huko, mnakuja huku mnajidai wewe umevaa t-shirt yako 20,000 unavimba. Shabiki ambaye anaingia kwenye show anakutengenezea kibunda, shabiki ambaye ana stream ngoma zako anakupa hela, shabiki ambaye anakufollow kwenye social media zako anakupa hela, unamchukuliaje? Unamchukulia kama vile ndezi tu, yani hana maana, wakati shabiki ndio bosi wako. Hebu kueni na akili bwana.